KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Wewe ni una masuala ya media na kuchukulia kwamba wewe ni yani katoto fulani hivi.
Hautulii labda katoto fulani unajikuta katanya kajanja nini?
Akimwona Gigi ndo anasema yale ndo maisha yake.
Yeah, okay.
Kuliko kuanza kumdadisi ujue alitoka wapi, ujue aliwahi kulala njaa. Mimi nilivyo hapa nishawahi kulala njaa.
Amepambana kweli.
Sio kwamba eti nimelala njaa kwamba nimetaka.
Sio mara moja au?
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Naam, karibu sana wadai kwa wadaiwa, wasichana kwa wavulana, ni Ishara Update tena katika kasri la KASACO Media, na nimekusogezea moja kati ya mtu ambaye sio mgeni jijini, labda kwa wewe ambaye ni mgeni jijini, kwa jina maarufu anaitwa Ashanti Mabrand. Eti kama kawa, lakini mishe vipi?
Yes, ndo majina yangu.
Lakini Jumapili imeendaje?
Fresh. Jumapili ya leo ilikuwa ni ya kibabe sana cause kuna mtu nilikuwa ni mimi ni mshenga, si unaelewa?
Kwa hiyo ilikuwaje kwanza ukawa mshenga leo?
Yaani si unajua ile brand ni kitu ambacho kinakutambulisha sehemu yote ambayo utafika.
Okay.
Haijalishi tupo nyumbani ama tupo nje na nyumbani, lakini kuna ile mtu anakuchukulia heshima fulani kwamba onekana kwenye hichi, onekana kwenye kile.
Heshima, yeah. Kwa hiyo leo ulisimamia harusi.
Nimesimamia.
Wewe lini?
Labda ule mkaka ambaye yuko pale labda.
Yeah.
Ila bado sana bado.
Yeah, bado sana. Bana, leo nataka watu wakufahamu Ashanti ni nani, watu wakufahamu kwa undani. Unajua clip zako zinatambaa sana, unafanya interview na media nyingi sana.
Ndio.
Lakini huenda kuna watu ambao huenda hawajawahi kupata nafasi ya kujua huyu binti ni nani. Tunamuona kwenye media anahoji, tunamuona leo anahojiwa, tunamuona anafanya video clip kama mpambanaji binafsi. Leo nikipata tuongee, tuwajibu wale ambao huenda wanafikiria kujua Ashanti ni mtu wa namna gani, ni nani. Kwanza kabisa ningetaka kujua ulizaliwa mwaka gani, mama, baba, tuanzie huko.
Hapo kwenye, yani kama hapo kwenye mwaka hapo ndo pabaya kwa sababu cause watu wananiona.
Yeah. Yeah.
Yaani mtu akiniona ananichukulia kwamba nishakuwa mtu mzima.
Okay. Okay.
Ila bado mimi ni mdogo.
Mdogo sana.
Siwezi nikapita kwenye 25, siwezi kupita huko.
Okay.
Mimi ni mdogo sana.
Sana, majina yako kamili?
Yaani majina yangu kamili waga ni Ashanti Neville.
Okay.
Hii Ashanti Mabrandi inakuja kwa sababu ilikujaga hivi.
Ilikujaje kujaje hiyo brand kwenye majina yako?
Cause brandi nilipewaga na mtu kwa muonekano wangu nilivyokuwa navaa kipindi bado sijawa mama.
Okay. Okay.
Nilikuwa navaa style fulani ambayo kila mtu akiona anasema okay, naweza nikamuiga yule mdada.
Yeah. Ashanti ni mtu wa namna gani akiwa nyumbani?
Ashanti ni mtu ambaye ana focus na kile ambacho ameachiwa, kwamba kama tuseme usia na mzazi. Kwa mfano sisi ambao tumezoea mama anatoka na kuacha na wadogo zako.
Okay. Okay.
Wewe unakuwa unasimama kana nani kama mama. So ni kitu ambacho huwaga ndio kinanifanya kwanza kuwa busy nikiwa nyumbani.
Kama mama, okay. Okay.
Na angalau leo ameenda shule, huyu hapa amefua nguo, huyu amefanya hichi, 1 2 3.
Okay. Wewe ndio ulifungua tumbo la mama?
Mimi ndo wa kwanza kwa baba na mama.
Serious.
Watakao kuja huko ni tuseme na wadogo zangu.
Wazazi wote wapo?
Wote wapo.
Na unaishi nao?
Mmoja ndo naishi naye.
Nani?
Mama.
Ni toka lini ukamkosa kuishi na baba?
Yeah, toka bado, yani bado mdogo. Yaani nimekuwa kwenye mazingira tunaongeaga tu video call na baba basi.
Bado mdogo. Okay. Oh, kwa hiyo kwa namna moja au naweza nikasema kwa lugha ambayo sio rasmi, umelelewa na mkono mmoja wa mama.
Yaani naweza kusema nimelelewa na mikono yote miwili kwa sababu baba akiwa nacho anampa mama.
Okay.
Siku amekosa mama anaelewa.
Yes, tupatie kwanza experience kwa sababu inaonekana umeanza kuwa mwanamke mpambanaji kabla sana, kwa sababu umesema kwamba wewe ndio umefungua tumbo la mama, lakini pia mambo yote ya nyumbani kuongoza nini inakuwaje? Tupe experience maisha yako ya uongozi tokea bado ungali binti mdogo sana.
Mdogo hivi.
Yeah.
Yaani tuseme kwamba sisi watoto wa kimaskini, japokuwa leo tunaweza kuwa tunashika vile vipesa pesa nini, mtu anakusupport, lakini waliotuona tumekuwa wameona tumekuwa kwenye maisha ya chini.
Okay. Okay. Yeah.
Kwanza mimi nimeanza biashara hii ya kuuza nyanya, mchicha nini, bado nipo kidato cha 4.
Okay. Yes.
Yaani bado mdogo sana, nilikuwa kama yani mdogo kabisa.
Mdogo sana. Kweli.
Nilikuwa nauza nyanya, yani nikisema kwamba nasoma asubuhi, naenda sokoni mida yani ni ya jioni.
Yeah. Okay.
Yaani tuseme nikitoka shuleni saa 6 ama saa 7 narudi sokoni.
Yeah. Yeah.
Yaani hayo ndo mazingira ambayo niliishi.
Yeah.
Kuna stage ilifikiaga bi mkubwa akapataga nani tatizo fulani, siwezi nikaliweka kwenye mtandao.
Yeah, yeah, yeah. Naeleweka.
Ila alipataga tu tatizo fulani.
Oh yeah.
Ile tatizo ikatoka kama miezi 6 tupo karibu na bi mkubwa. Mimi ndo nisimama pale kama mama.
Wow. So poa mzee.
Wanakwambiaga pata shida ujue ndugu, ujue marafiki, ujue nini.
Wa kweli, yes.
Ehe.
Siwezi nikasema kwamba ndugu ni yule ambaye anakuangalia na uliza kwamba umeamkaje nini. Sio lazima akupe vingi.
Anakujali. Yeah.
Lakini nimpitiaga wakati mgumu ambao hakuna, yani tuseme kwa sisi, yani watoto 2000.
Yeah.
Hakuna changamoto ambayo mimi nilipitia kama ile, ambao kuna binti ambaye anaweza kapanda kwenye mitandao aanze kujisema proud kwamba mimi nishai kulea familia.
Okay.
Nilikuwa natoka shule saa 6 nakuja nawapikia wadogo zangu ambao watatoka shuleni jioni, nakuja kuwapikia.
Okay. Yani hivyo wewe mtoto unawapikia watoto wenzako.
Sina mtu kwamba eti nina mtu wa kuniletea chakula.
Hakuna, unapambana peke yako.
Can you imagine nilikuwa na uwezo wa kutoka Makere na mguu. Yaani natoka Makere na mguu mpaka nafika P1.
Kwa sio poa, Makere mbali ujue.
Makere ni mbali. Ambako sasa hivi bora nitoe hata 10,000.
Yeah. Hey.
Ashanti nimepanda boda nimeingia Makere.
Yeah. Bonda, yeah, unaga Makere.
So hicho kitu ambacho naweza nikasema kwamba najisiki kwanza proud.
Yeah.
Mtu anaweza kaniongelea mitandaoni Ashanti iko hivi, Ashanti iko hivi, lakini mimi ni mtu ambaye naamini kwamba nilianza kufundishwa kupambana toka mdogo.
Okay.
Japokuwa utaniongelea hichi hichi, lakini najua kwamba mimi nilianza wapi na nitamaliza wapi.
Wapi? Yeah.
La, kwa sababu anayejua hatima yangu ni Mungu.
Ni Mungu, yes.
Ndio kwa maana mtu akiniongelea sana namwangaliaga tu.
Okay.
Na nikiona mtu anashinda tuseme kumsupport mwingine, na waga naona kama ni unafiki. Na kama umeshindwa ni bora unamuacha na usimuongelee sana kwamba fulani hivi.
Kwa sababu hujui safari yake imeanzia wapi.
Hujui ametoka wapi.
Ndio, yeah.
Ndio kwa maana sasa hivi mtu akikuona kwamba wewe ni una masuala ya media na kuchukulia kwamba wewe ni yani katoto fulani hivi.
Hautulii, labda katoto fulani unataka kajanja nini?
Akimwona Gigi ndo anasema yale ndo maisha yake.
Yeah, okay.
Anashindwa kuelewa kwamba wewe labda na wewe siku moja utakuja kumzidi Gigi, utakuja kumzidi mtu fulani, mtu fulani.
Watu wengine. Yes, yeah.
Sasa ni kitu ambacho mimi naweza nikamwambia watu, kama huwezi kumsupport mtu ni bora uache.
Waache.
Kama huwezi kuangalia kile ambacho mtu anakifanya ni bora uache, kuliko kuanza kumdadisi hujui alitoka wapi, hujui aliwahi kulala njaa.
Fanya. Okay.
Mimi nilivyo hapa, nishawahi kulala njaa.
Amepambana kweli.
Sio kwamba eti nimelala njaa kwamba nimetaka.
Sio mara moja au?
Ni ile unajua, yani unasema kwamba leo nimekosa, nishawahi kulala njaa.
Kweli.
Kama ni chini nishawahi kulala. Sasa ukiniona navimba na brand, yani najiita mama brand.
Hawakuheshimu.
Jamani. Usiseme kama ni jambo dogo.
Ni kazi.
Kwa sababu sikuzaliwa na nikaitwa na nini, sikuzaliwa na nikaja kuitwa brand.
Hapana, ni mapambano yako.
Nilianza kupambana kwanza.
Okay.
Ambao waliniona nimekuwa, wanaweza kusema kweli huyo mtoto anaongea kweli.
Serious. Kuna ile hali ya kupambana kifamilia kama ulivyosema kwamba majukumu yote yale ya mama ulikuwa ukiyabeba wewe baada ya mama kuumwa. Safari yako hii iligeuka vipi ya kugeuka katika nafasi ya kujitafuta kwenye mitandao hii ya kijamii?
Ndio.
Uliweza kugawa muda wako vipi kupambana kuna masuala ya media, kupambana shuleni, alafu bado unapambana kama mama nyumbani? Muda wako ulikuwa unaupanga vipi?
Kwanza kipindi ambacho sijaanza masuala ya media, mama alikuwa amesharudi.
Yeah. Okay.
Kwanza mama alikuwa ametoka tena kwa kujaga ile, kuna kipindi niliwahi kupanda kwenye industry nikaongea kuhusiana na masuala ya follow Bugatti nini, mambo mengi watu walikuwepo walisikia.
Yeah. Alisikia, okay.
Ilipofika vile watu wakaanza kumwambia mama, kwa sababu gani mtoto wako awe naonekana yani anaonekana kwamba anatoka na mwanaume, kwa nini asifanye kazi ambayo itamtambulisha kwa jamii na watu waseme kwamba okay, mtoto fulani anafanya kitu fulani.
Kitu fulani, yeah.
Siwezi nikasema kwamba mama yangu ni mtu ambaye ni kipingamizi kwenye hatua zangu ambazo mimi nilikuwa nazifanya.
Fine, okay.
Yaani tuseme the first one nimeanza kuingia King Villa, ili mama walimfuata, King Villa ilimfuata ikamwambia tunamhitaji mtoto wako tufanye naye kazi.
Yeah. Okay. Yeah.
Mama aliwaambia tu kikubwa mjue muda wa kumrudisha.
Yeah.
Yani akitoka hapa arudi muda ambao mimi nataka.
Yaani mama alizingatia kwamba nyumbani utoke kwamba hauna deni, na ukienda ofisini ukirudi bado tu nyumbani kusiwe deni yoyote, labda umefika nyuma nini.
Yani labda sasa ikitakiwa kwamba kuna sherehe ya usiku ambayo inaweza ikatoka hata majogoo, lazima waje kuniombea ruksa kwa mzazi.
Yeah. Pale kabla ya sherehe yenyewe. Okay.
Wanatakiwa waje kuniombea ruksa. Sasa kama nilianza kutoka kwenye masherehe, naanza kutoka masherehe usiku, tunafanya hizi parties za sisi vijana.
Yeah.
Ni hapa nimeshazaa.
Ushazaa sasa.
Lakini kabla sijazaa nilikuwa silali nje na nyumbani.
Kweli.
Na nilikuwa sipokei zawadi ya mtu bila ruksa ya mamangu.
Kweli. Inaonekana mama alikuwa ana proud sana kile ambacho unakifanya. Lakini tuzungumzie hili hapa. Changamoto hasa ambazo ulikutana nazo katika ulimwengu huu wa mitandao ya kijamii kama Ashanti. Unajua nyumbani tunaelewa kwamba mtu akiwa wa mitandao sana anatafsirika kwamba labda hatulii, vitu kama hizo.
Ndio.
Ulikuwa unakabiliana vipi na matukio kama haya, watu kukudhihaki labda hutulii kwa kuonekana labda mtoto mdogo mitandao sana?
Kwanza naweza nikasema kwenye familia, upande wa baba, wa mama, hakuna mshamba. Wote walikuwa wanasupport kile ninachokifanya.
Okay.
Walikuwa wanakisupport asilimia, yani mpaka sasa hivi.
Yeah.
Waga wanasema hivi leo umepost.
Tutumie link tuangalie umeposti nini.
Nini? Yeah.
Yeah, hata babangu anaelewa kazi yangu. Na kuna vitu alikuwa ananisupport kipindi ambacho sijaona vile vitu ambavyo mimi navihitaji.
Okay. Ndio.
Yaani tuseme changamoto ni hii hawa sasa jamii inayonizunguka.
Jamii nao kuzunguka sasa ndio wanaona kwamba labda utulii.
Sio kila mtu ndo atakukubali.
Okay.
Maisha yapo hivyo. Na mimi nilikuwa naona kwamba sio changamoto sana kwa sababu mama ndo mtu ambaye ananipa mimi baraka.
Okay.
Sasa jirani hata akiniongelea wakati mama yangu anasimama kidete kunitetea, hicho ni kitu ambacho nilikuwa najihisi proud.
Yeah.
Kwa sababu nikija kuangalia mama ni mtu ambaye ukimletea neno kuhusiana na mimi, cha kwanza atakwambia huyu aliyekutuma ni nani na aliyekuambia ni nani.
Yeah. Ni nani?
Kwanza mwenyewe tu utasema hili neno nimelileta ni la kweli ama nimedanganya?
Yeah. Au vipi? Hey, yeah.
Au sina usirias na kitu ambacho nakileta kwa huyu mama.
Ndio.
Na hata umwambie nini mama yangu lazima aniambie. Niwe nje ya Kigoma, niwe nje ya pale nyumbani, niwe wapi, lazima aniambie kwamba kuna mtu fulani amefanya hivi, kuna mtu fulani kaniambia hivi, umefanya kweli au?
Yeah. Nakwambia. Okay.
Mimi kauli yangu wagani, unajua mwanao ni nani? Ni brandi.
Ni nani?
Yaani sio kila utakachokiletewa ukatakiwa
Kwa hiyo yeah, lazima ukubali. Kwa sababu wengine wananipiga mawe, mimi ni mtu wa matunda, au sio?
Yaani tuseme kwamba maisha yatuweke stress, kauli za watu zituweke stress.
Ndio.
Hivyo ni vitu vile ambavyo vipo tofauti.
Tofauti.
Kama unaniona mimi mwanao umeniruhusu kufanya hicho kitu, tuseme umeniamini na unajua kabisa nitafanya kweli.
Yeah.
Sasa mtu akileta habari yake muone kama alivyo.
Yes. Ashanti ni mtu wa mitandao. Tutegemee na mtoto wake kuwa mtu wa mitandao?
Tuseme Dogo Brandi kwa wenge ninalomuona ile wenge lake lile.
Yeah. Eh.
Yani akiendelea hivi mpaka amekuwa 10 na mimi sina maamuzi kwa sababu sijamzaa mwenyewe.
Mm. Itabidi ajichanganye kwa vile anavyoelewa mtoto, au sio?
Yaani mimi kama mama ni kumwombea mwanangu akija, yani akiwa anakuwa akue kwenye mazingira ambayo anajua namuogopa mama, namuheshimu mama, namuheshimu baba.
Ndio. Okay. Okay.
Labda anaweza akaja kuwa kama sisi.
Okay.
Lakini asipendelei sana kuwa kama sisi. Kwa mfano anaweza akaja kuwa mwana gospel, labda akaja kuwa mtangazaji wa mpira.
Mwana gospel, okay. Okay.
Sio masuala ya sisi kwamba umevaa nguo ya shilingi ngapi.
Ah.
Sasa hata kama akija kuwa hivyo pia hiyo ni faida kwa mimi mzazi, hajakosea.
Okay. Okay.
Lakini naamini kwamba mwanangu kuingia sana huko sijataka.
Yes.
Na siwezi nikajihisi proud sana. Ni bora sisi na babake tubaki huko.
Mbaki huko kwenye mitandao. Kuna ile ambayo nilitamani kulijua sana kutoka kwako. Kwa nini Ashanti alipochukua ujauzito hatujamuona akianza maisha ya ndoa kama tunavyozoea, desturi ya pale nyumbani kwamba ukichukua ujauzito lazima upelekwe kwa mume wako mkaanze maisha? Kwa nini kwa Ashanti haikuwa hivyo?
Kwanza ile naliongea kuhusiana na tuseme mabinti wenzangu, naamini wadogo zangu pale unakutana 15, 16, 17 anaolewa.
Ndio.
Cha kwanza unatakiwa ujue kwenye ndoa unaenda kufanya nini. Unaenda kucheza karata gani?
Okay.
Unaenda kucheza kama mke wa kudumu mpaka milele?
Ndio. Okay. Okay.
Unaenda kucheza kama mzazi mwenzangu kwamba nimekuja kuzaa leo baada ya wiki mbili narudi nyumbani?
Arudi home.
Au unakuja kucheza kwamba mimi hapa kwa shida na raha tutapambana?
Okay. Okay.
Mimi sikuona karata ambayo inanifaa kwa muda huo. Yaani tuseme kwamba sijaona thamani ya mimi kuingia kwenye ndoa sasa hivi.
Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba mimba ilikuwa ni bahati mbaya.
Siwezi nikasema bahati mbaya kwa sababu hakuna aliyeniagiza. Na ningetaka kutoa hakuna ambaye angejua kwamba Ashanti alitoaga mimba.
Alitoa mimba, okay.
Ni maamuzi.
Okay.
Nimebarikiwa kuitwa mama nikapokea. Kutoa si yani unapotoa mimba sio kama ndo yani unakuwa binti.
Okay. Unakuwa mama.
Mbinguni na wale wanaonaga macho ya 6 ya 7 wanajua ni mama marehemu.
Tayari unajua huyu ni mama wa marehemu, au sio?
Ndio.
Mpaka sasa Ashanti, we ni mtu sana, kuna Kigoma unarudi, kuna Kigoma unarudi. Watu wengi wanakuwa wakijiuliza kwamba Ashanti kwa Kigoma anakwenda kufanya nini, na akienda Kigoma anakwenda kuchukua muda sana, si chini ya miezi 3 4, afu zingatia ni binti. Mapambano yako yako vipi kwa Kigoma? Tuwajibu hawa watu.
Kwanza watu ni wengi wanaulizaga, unawezaje kuishi Kigoma?
Yeah.
Ni familia, tupo familia nzima, sipo mwenyewe.
Okay.
Unawezaje kuishi Kigoma? Kwanza wanasemaga mguu unaotoka ndio unaobarikiwa.
Yeah.
Kuna ambao wanaenda Dar es Salaam wanaenda kuposti, wengine wanageuka huko kwenye kuposti wanakuwa matapeli, wengine huko kwenye kuposti uaminifu unatoka.
Yeah.
Kwanza mimi sitaki kuweka mambo yangu public. Niwe na biashara, nisiwe na biashara, uoga sitaki sana mtu anifahamu mimi Ashanti ni nani.
Kila mtu akujua Ashanti ni nani. Yeah.
Lakini ambao wanafuatilia au ambao waga wanafika nyumbani wanaona mazingira wanayoishi wanajua kwamba okay, Ashanti haishi hapa bure.
Huyu ni mpambanaji. Okay.
Kuna kitu kinamfanya aishi hapa.
Okay.
Sasa na ule ambaye anasema mimi namsikiaga ule anasema ana kitu, nataka kwanza nikione kitu gani.
Yeah.
Wewe fika Mlole, unaelewa, ufike Mlole pale, utajua sio Mlole, Kilimahewa.
Umetoa address sasa. Watu waje waone Ashanti ni nani Kigoma.
Nimetoa yani address. Wewe hata akitaka kuja kulala nyumbani siku moja siku mbili njoo.
Fresh.
Japokuwa sitakupa kile ambacho nakihitaji kwa sababu Vijana wengi wa nyumbani wanataka sana vile vitu vichungu vichungu.
Utalala. Wanataka vichungu vichungu.
Ukipewa soda shukuru.
Ulevi. Yeah, ukipewa soda shukuru.
Wanakuambia mjini ukipata sehemu ya kulala ndio umemaliza maisha.
Umemaliza mzee. Hiyo imeisha.
Sasa mimi ningeomba kwamba afika Kilimahewa, ndo Kilimahewa.
Wapi wewe si mtoto wa address?
Na yani na waga nafuatanisha nimeishi nani Mlole na Kilima, yani naishi Kilimahewa.
Okay.
Ukija tu mtaa wa Yusufu, usipandi sana mara kuna shule ya Kifaransa pale ndio maeneo ya nyumbani.
Yeah.
Utakuja kuona Ashanti anafanya nini.
Kwa mtu akifika pale atajua Ashanti ni nani. Yeah.
Na ukitaka kunifahamu niulize mimi, usimuulize Ishara Bideti ama mrushe na niulize mimi.
Mtangazaji uliza akufuate ni box ya kuuliza kwa sababu hizo swali zimekuwa zikiulizwa sana.
Niulize unafanya nini?
Lakini hata hivyo kule nyumbani kumekuwa na tabia ya 50 kwa 50 kwa wanaume na wanawake. Sijui kama ile umelichunguza. Wanawake wengi na wenyewe wanajikuta ni wapambanaji, wengine wanauza mafuta, wengine na wenyewe wanachukua usafiri mpaka Dar es Salaam kwenda kuposti vitu kama hizo. Wanawake kama hao wana nini cha kuwaambia ambao wanajikuta na wenyewe ni wapambanaji?
Anaweza akaposti wanawake, ninavyoelewa mimi wanawake.
Yeah.
Niseme kwamba mimi sinaga kwanza mazoea na mabinti wa nyumbani sana.
Okay.
Yaani mtu ambaye na mazoea naye sana huwaga ni Mchina the boss lady, ndio mtu ambaye huwaga na mazoea naye sana.
Yeah.
Kwa sababu nikuja kuangalia akili yake, japokuwa huwezi kumwambia mtu kitu na akakusikiliza kwa muda huo, lakini kuna vitu tunafanana.
Okay.
Naweza kaniambia hichi kikaa point na mimi nikamwambia hichi akakichukulia kama point.
Kikawa point, yeah.
Wa binti wa nyumbani kwanza, kwa wale ambao hawajazaa, anaweza kupata, yani baada ya wiki mbili anaweza kupata hata thamani ya 500,000.
Yeah. Yeah.
Kuna marafiki ambao wana moyo wanasaidia watu.
Okay.
Sio kwa sababu wewe una rafiki wa moyo ndio useme kwamba sisi ndio hatusaidiwagi.
Atusaidie nao.
Kuna marafiki wanasaidia watu.
Ndio.
So kitu ambacho mimi naweza nikasema wabinti wa nyumbani hawezi kupambana. Yaani mimi nasemaga hawezi kupambana kama ninavyopambana mimi.
Kwa hiyo mpambanaji ni mmoja.
Kuvaa kwa tajiri na kwa maskini vitu vile ambavyo viko tofauti.
Tofauti, okay.
Anataka leo ameingiza 500,000, kesho tumuone na nguo 50 ambazo zipo kwenye trending, Diamond alivaa, Baba Levo alivaa, Zuchu alivaa, vyote.
Okay. Alivaa. Okay.
Aya, mwambie huyo lini akirudishwa huko wanakorudishwaga atajenga ama ataweza kuishi kwenye maisha ya kupanga?
Hawezi kujenga. Hawezi.
Na ndio kwa maana hata mabinti wengi wanakujaga huku mjini.
Okay.
Ile naliongea ni kweli, na kama unabisha weka comment alafu tujue unaishi wapi au unaweza kujibeba wewe kama wewe.
Ndio.
Binti wa nyumbani amemkataa Ishara.
Yeah.
Ishara ipo mjini, si kama hivi nyumba kali nini?
Hey.
Upo sehemu kama hii. Ishara umemkataa wapi nyumbani huko?
Nyumbani kule.
Umekuja mjini. In short mjini bila connection hutoboki.
Autoboy, yeah.
Siku moja umelala njaa, siku ya pili unajua kabisa Ishara ipo kwenye simu yangu na mkono.
Oh, Ishara mambo vipi?
Ishara, mambo vipi? Hivi leo utakuwa wapi?
Kumbuka umenikataa nyuma huko.
Na hivyo mnapokuwaga wauni kama hujaelewa chochote.
Yeah. Yeah.
Au unakuwa yani ndio unasema mtoto wa kike kaingia kwenye kenge.
Kaja huyu yuko ni mkenge, yeah.
Unakaa unamwambia okay, mimi nipo nyumbani, nimepanga sehemu fulani. Hivi jioni unaweza kaa wapi? Mimi sina kazi, nipo hapa hapa. Ni kama utataka kuja kuniona ni wewe njoo chukua boda nitalipa.
Nimetulia tu. Wewe njoo.
Ndo kauli zenu hizo, nitalipa.
Imeisha hiyo. Hey.
Okay, mwisho wa siku unategemea yule mwanaume wewe akuheshimu wewe kama nani? Ule mwanaume akikuona unaenda mjini akuchukulie kwenye yani ile historia kwamba mtu akiwa
Lazima mwanaume akuchukulie hadhi ya kawaida sana.
lazima hata akikutana watu wanakuongelea lazima aweke point kwa sababu anajua huyu si cha wote.
Mjini si ilikuwa ni hivi. Okay.
Yani akikukataa huku mjini lazima hicho kitu, kama kuna mvulana yoyote wa Chechenia yuko hapo, aje tu hapo kwenye kamera au kwenye hii hapa interview atoe comment kwamba mimi niliwahi kukutana na Ashanti, yani alinikataa huku huku akanikubali, mimi nikawa kama mke tukaishi naye nyumba moja.
A comment. Kufika mjini akanikubali.
Unajua kuna wanawake wanatoka huko,
Anatoka huko nyumbani anakuja huku mjini
yani hajui anaishi kwa nani, kwa sababu tu amepata nauli kama ni 40 50, anasema kule waga ni nyumba bei chini, chakula cha bure.
Kigoma.
Haya, anataka aje kuishi na wewe.
Sasa unakuja Kigoma.
Mimi naweza nikasema cha kwanza, au wanawake sio wa kulinganishwa na mimi, na ambaye anabisha a comment.
Kwa hiyo kwa tafsiri ya Ashanti Mabrand ni kwamba kuna wanawake wanakuja kuja hapa Kigoma au kwenda sehemu nyingine Dar es Salaam na mikoa mingine wakiwa hawana chochote, badala yake wanategemea wanaume. Naweza nikasema kwa tafsiri nyepesi kama kujiuza, wakija mjini wanakuja kuziuza, si eti?
Ni kauli ya kujiuza, kwa sababu huwezi ukatoka sehemu hujui unaenda kufanya kule nini.
Okay.
Ndio sawa sana ndoa, unaanzaje kuingia kwenye ndoa ambayo hujui wewe unaenda kucheza kama nani?
Kweli.
Kama mke ama unaenda kila siku uzae alafu mwisho wa siku urudi nyumbani. Aka.
Hiyo hailipi au sio?
Mtaacha kumtafuta masingomaza mpaka mfe.
Bana, kuna ile hapa nilitaka tulizungumzie. Nafikiri ngoma It's My Time ya Nyagoman imekimbiza sana, na moja kati ya watu ambao kinyumbani nyumbani wameipushi sana ile ngoma, na Ashanti Mabrand umo.
Umeifanyia challenge sana, lakini pia imekuwa ni ghafla kwa Nyagoman. Wakati tunakumbuka pale nyumbani tuna wasanii wengi sana, kina Kizoboi wapo pale, kina Diki wapo pale, lakini kwa nini It's My Time au Nyagoman ndo amekuwa mtu wako ambaye unamfanyia challenge ama kumpush, unapush agenda za Nyagoman? Kwa nini hasa na pale kuna wasanii wengi?
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.